Nako mjini Arusha, mamlaka ya chakula na dawa nchini TFDA kanda ya kaskazini imeteketeza vipodozi bandia vyenye thamani ya shilingi milioni 34,924,900 ambavyo vilikamatwa katika mpaka wa Namanga mkoani Arusha. Vipodozi hivyo vinasemekana kuwa ni vya baadhi ya wafanyabiashara wenye maduka ya vipodozi ambao hawataki kufuata sheria. Mwandishi wetu Helen Kawiche ana taarifa kamili.
Mnamo wa tarehe 18 mwezi wa 7 2015, basi la kampuni ya Perfect Trans lenye namba za usajili T 841 AGX lenye kufanya safari zake kati ya Arusha na Nairobi, Kenya kupitia mpaka wake wa Namanga lilikamatwa na maafisa wa TFDA waliopo mpakani kwa kushirikiana na maafisa wa TRA Namanga likiwa na vipodozi vilivyopigwa marufuku kuingia nchini.
Kimsingi vipodozi mnavyoviona hapa ambavyo leo tunaviteketeza, vipodozi ambavyo vina kemikali za sumu au tunaita viambata vya sumu, na sheria ya chakula, dawa, vipodozi ya mwaka 2003 inazuia uingizaji, usambazaji na uuzaji wa vipodozi ambavyo vina viambata vya sumu.
Kaimu afisa forodha wa TRA Namanga, Aminieli Malisa, anabainisha mahusiano yaliyopo kati ya kuingiza bidhaa feki na ulipaji kodi. Naye afisa wa afya wa Namanga, Eliramisa Ndosi, anatoa tahadhari kwa watumiaji wa vipodozi hivyo vinavyotajwa kuwa ni feki kutovitumia ili kuepuka madhara yanayoweza kutokea baada ya matumizi.
Katika hali ya kawaida ni mara chache sana inaweza ikatokea kwamba ni bidhaa ambayo inashughulikiwa na TFDA kwa maana ya kuteketezwa tayari imeshatozwa kodi, kwa sababu kwa kawaida kabla sisi hatujaweza yani kuondoa mzigo kwenye maeneo ya forodha kwa maana ya release, kuna wadau ambao huwa wanashirikishwa.
Mimi pia napita kwenye maduka ya cosmetic na kwenyewe baadhi ya vipodozi kama hivi vipo. Kwa hiyo nilikuwa natoa tahadhari tu kwa wananchi kwamba wasiendelee kutumia vipodozi hivi ambavyo vimekatazwa na serikali na sheria za afya haziruhusu.
Baadhi ya vipodozi tajwa ambavyo vina viambata sumu katika mwili wa binadamu ni pamoja na Carolight, Diva Cream, Dodo Cream, Bioclear na Top Lemon Lotion. Helen Kawiche, Star TV, Arusha.